Yeah, habari jioni, Gidi hapa. Hii ni podcast yangu ya testing kwa sababu juzi ama jana nilikuwa nafanya Facebook live lakini kwenye page yangu, lakini sasa najaribu kufanya both my page and my profile so I can see kama iko shwari kabla tuendelee na mambo maeneo ya saa 12:30 pale. Ikiwa labda mahali popote nipata voice yangu iko sawa, pia unaweza kuniandikia comment hapo ili niweze kuangazia angazia. Wale wako ambao wako kwa page yangu pia ningependa kuwatambua sana, waweze kuweka comment pale, na pia ningependa kuweka link ya kuweza kunipigia live ili tuweze kuzungumza kwenye video call pale. Kwa hivyo natafuta link hapa ili niweze kuweka pale ili uweze kunipata kunipigia kwenye video call. Ningependa shabiki mmoja apige video call, nipige nao testing hapa. Nimekuja mapema kwa sababu natayarisha hii mitambo yangu ili itakapotimia mwendo saa 12:30 tusikuwe na shida, tuweze kuendelea na mazungumzo hapa. Kwa hivyo weza kupiga video call kwa kubonyeza hiyo link. Kuna link nimeweka hapo kwa comment. Kuna link nimeweka kwa comment. Weza click your link ili uweze kunipigia video call nifanye testing kama sauti iko sawa leo. Kwa sababu jana kulikuwa na shida sana, nilikuwa nimeweka watu wanapiga video lakini tupatani, yani sikuwa nasikia sauti zao. Kwa hivyo nimeweka link hapo kwa comment. Angalia comment, utaona link hapo, waweza kuclick alafu waweza kunipigia video ni kuweke kwenye video call tukipiga testing. Dan Kipruto nakuona, asante sana. Naona uko pande za wapi? Westlands eh? Unasema hello Gidi, uko locked. Unasema uko ndani. Weka video call lakini lazima uclick hiyo link ambayo nimekutumia pale. Hiyo ndio njia kuingia kwenye video call. Sioni shabiki hata mmoja ambaye ameingia hapa. Kwa hivyo natuma nimeweka link hapo, tafadhali hakikisha kwamba umeclick ili tuweze kupatana. Angalia tu comments hapo, utaangalia jina langu hapo nimeandika Gidi Gidi, alafu nime comment hapo na link. Weza ku connect kwa hiyo link ili tupatane kwa video call ili tuweze kuongea. Naona shabiki mmoja tayari ameingia hapa, wacha nione kama tutapatana. Hello, vipi?
Poa sana Gidi.
Leo nalipata, naona nimetengeneza sauti.
Na iko fiti, iko fiti kabisa.
Hey, jana ilitusumbua bana. Jana ilileta shida ikabidi nilete fundi akarekebisha, lakini sasa iko sawa eh?
Iko sawa kwanza nakupata clear sana.
Unanipata clear pia unaniona?
Tena nakuona kabisa na uko fiti.
Naona naitwa Saga Baba Latifa. Uko pande gani?
Saizi niko Kapsabet.
Uko Kapsabet eh?
Yeah.
Hey, na Kapsabet inaonekana internet iko safi kwa sababu naona una stream very clear, very clear mali huko.
Unajua hizi vitu tena zinategemea na simu bwana.
Inategemea na simu pia eh?
Pia.
Uko na simu gani hiyo?
Eh?
Kuna shabiki mwingine acha nimweke hapa pia. Acha nimweke kwenye tulia tu hapo usijali, usiondoke.
Haya.
Vipi unaitwa Paul?
Sawa.
Paul, habari gani?
Mzuri sana Gidi,
Uko pande gani?
niko hapa hapa tu karibu Yaya.
Oh, uko maeneo ya Yaya eh? Salimia baba Latifa. Baba Latifa pia yuko hapo, msalimie.
Chamke chamke bwana,
Buda.
achameke kabisa.
Sasa. Okay.
Iko live, iko sawa Gidi.
Iko sawa eh?
Iko fiti Gidi.
Naipiga, nilikuwa napiga tu testing eh?
Iko poa, iko poa.
Na iko sawa sawa.
Haya, nashukuru sana. Wacha tupatane baadaye.
Haya.
Asante sana. Wow, naona link yangu sasa iko sawa, hata sauti pia nasikia vizuri. Ilikuwa imeleta shida hapo jana, lakini sasa hivi naipata. Kwa hivyo ikiwa unataka kupiga simu kwenye video call, niko na link nimeweka hapo, waweza kuingia mara moja. Naona kuna baadhi ya mashabiki wanaingia pale. Naona Mika Atea, Mike Atea, Mike Atea, vipi?
Poa sana bwana Gidi.
Uko wapi ndugu yangu bana?
Niko pande za Nyamira.
Uko Nyamira na kuona safi, naona hata curtain iko safi hapo nyuma ya? Eh?
Thank you very much.
Uko nyumbani umetoka job ama unatulia tu home?
Niko nyumbani Nyamira, kunanyesha kiasi, nimetulia.
Oh, kunanyesha maeneo ya Nyamira eh?
Yeah.
Ah, karibu sana, karibu sana. Oh, kunanyesha. By the way, unajua huko Nyamira na Kisii huwa kunanyesha karibu kila siku. Sijui ni kwa sababu ya hali ya anga ama mahali mko ama mambo iko vipi hapo?
Hali ya anga ni tulivu, ndio msimu wa kupanda saa hii.
Oh, mmeanza kupanda panda eh?
Yeah.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Leo ilikuwa tu ni testing eh? Leo ni testing tu. Nakaribisha wale ambao wangependa kunipata kwa video call. Nimeweka link hapo, kuna link ambayo nimeweka kwa comments. Una click tu na mara moja unanipata kwenye video call. Naona Paul pia ameingia hapa. Paul Kenda Ng'ang'a, vipi Ng'ang'a? Unanipata?
Hello, hello.
Hello Paul, vipi?
Poa sana.
Uko pande gani?
Niko Nyahururu,
Oh, uko maeneo ya Nyahururu eh?
Laikipia.
Laikipia, Laikipia.
Mm.
Hali iko vipi pande hizo? Ama umeshtuka kunipata kwenye Facebook Live?
Ah, hapana, nafurahia tu.
Unafurahia eh?
Mhm.
Okay, uko kazi, uko shuleni ama uko pande gani?
Niko kazini.
Oh, uko kazini eh?
Eh,
Ah, naona uko job, naona uko job. Ah, that's nice.
ndio hiyo.
Sawa, karibu sana. Hata sisi tuko hapa Facebook Live naongea na mashabiki mahali popote alipo, waweza kutuma comment hapo ama pia waweza nipigia video call tuongee mahali popote ulipo.
Aha. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Salimia watu wa Nyahururu sana eh?
Tawasalimia, salimia Ghost kesho.
Nitamsalimia ndugu yangu. Asante sana, karibu sana, asante sana. Kuna shabiki mwingine hapa, huyu ni Mike Atea bado yuko kwa line. Okay, huyo tayari nishaongea naye. Ikiwa wataka kuongea na mimi na video call, nimeweka link hapo kwenye comments, unaweza click tu na mara moja utanipata pale. Naona kuna shabiki mwingine ameingia tena na video call, anaitwa Kipkoech. Kipkoech, Kipkoech, inaonekana link yako iko slow kidogo, sijui kama unanipata. Kipkoech, unanipata? Kipkoech inaonekana kumpata ni shida, wacha nitafute mwingine hapa. Naona Shikuku. Shikuku, habari gani?
Poa sana Mr. Gidi, namna gani?
Niko salama sana. Uko maeneo gani? Wewe ni msoa boda?
Hapana, delivery Buruburu.
Oh, delivery Buruburu eh?
Dala delivery eh.
Ah, uko job sasa hivi eh?
Eh.
Ah, nakuona pale, nakuona pale.
Niko tu hapa Buru.
Uko maeneo ya Buru eh?
Eh.
Biashara inaendelea vipi ya delivery?
Kung'ang'ana tu, kung'ang'ana tu polepole na hii jua.
Eh, lakini biashara iko sawa eh?
Eh. Ah, iko sawa, iko sawa.
Ah, nashukuru sana.
Poa poa.
Nashukuru sana. We, naona
Nashukuru sana, nashukuru sana.
wewe tumeingia kwa line.
Naona
Kipkoech, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Kipkoech anajenga. Uko kwa mjengo Kipkoech?
Hii ni nyumbani yenye nimeacha
Oh, uko nyumbani?
kwa nyumbani.
Ah, karibu sana, karibu sana. Naona unatupata ukiwa ni pande gani hizo?
Niko Litein, Kericho County.
Oh, Litein. Ah, karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ah, huyo ni Kipkoech ako maeneo ya Litein. We, naona line yangu na wengi wako hapa wangependa kuongea. Huyu ni nani? Anaitwa De La Cruz. De La Cruz, habari gani?
Hello.
Vipi? Vipi ndugu yangu?
Mzuri sana bwana Gidi.
Uko job?
Niko kazi, niko kazi sasa.
Naona BM uko job eh? Nimeona wacha nikupigie salute, salute.
Job iko vipi ndugu yangu?
Nakupata vizuri sana.
Unanipata viclear eh?
Iko swafi kabisa, niko kangari kabisa.
Wow, nashukuru sana. Unachapa tu job hapo pole pole hapo.
Niko nikiwa Runda, Runda Nairobi.
Huko maeneo ya Runda Nairobi eh?
Niko Runda kabisa. Yeah.
Wow, nashukuru sana. Karibu, karibu sana. Karibu sana. Hey, watu wako kwa line. Morris Ndea. Morris vipi?
Ah, poa sana Gidi, niambie.
Niko poa sana. Uko pande gani?
Ah, napiga kutoka Dubai na kupata live fresh.
Ah, hapo ni Dubai. Hey, hata naona hewa safi hapo nyuma.
Yeah, baba. Ah, nakwambia baba.
Dubai aliko vipi ndugu?
Hali fresh lakini tu ni kujichunga chunga na mbona corona bana.
Hii corona nimesikia imeleta shida.
Eh,
Imefika Dubai ama mambo iko vipi?
kuna cases kibao imeripotiwa na sasa unaona wanaweka mikakati kali kali sana kujichunga sana.
Eh.
Eh, baba.
Ah, okay. Na hali ya maisha, hali ya maisha
Pata vizuri. Maisha ni kupambana. Si unajua tumekuja huku kutafuta tu baba.
unatafuta Dubai. Pesa iko huko ama pesa imepotea? Nitume baadhi ya Wakenya kuja huko eh.
Iko ni kutafuta lakini vijana kujituma. Kwa ile kidogo utapata, pambana na kidogo kidogo hivyo hivyo tu.
Eh. Lazima ujitume, si kuzubazuba.
Sio kuzubaa baba.
Eh.
Yeah.
Nashukuru sana. Hebu salimia Wakenya. Wakenya na kuwatch sasa hivi hapa napenda kuwaambia nini?
Okay. Ningependa kusalimia ndugu yangu Maria Susha na dadangu Veronica Usha, naambia nawapenda sana.
Mhm. Mhm.
Mkuje kwa Gidi live, tuongee hapa live live.
Kila siku jioni mwendo wa saa 12:30 eh?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Haya, nashukuru sana na karibu sana eh?
Ah, poa poa Gidi.
Asante sana, asante sana. Dennis Kirui, Kirui uko live vipi? Dennis Kirui, inaonekana network yako iko slow kidogo eh? Naona imehang, kwa hivyo itabidi niweke mwingine. Wewe yako imehang, kwa hivyo wacha nitafute nani huyo. Wewe unaitwa Dijong. We Dijong. We Dijong, siuongee jamani.
Yes, baba.
Uko kwa kitanda unalala. Hiyo ni wapi? Wewe unalala bwana.
Niko job mimi.
Unajua Wakenya wanakuona kifua tupu jamani. Unaonekana kifua tupu. Jamaa ameepa pale. Nilikuwa kuna nani huyu? Kuna shabiki mwingine hapa pia. We Simwa.
Eh, Gidi.
Ni aje buda?
Ah, niko poa sana.
Unakula ama unafanya nini hapo? Naona watoto watafuna tafuna.
Nakula chips, nakula chips.
Unakula chipo, uko wapi? Uko job?
Ah, hapana, nimetulia tu kwa nini, kwa nyumba, kwa varanda tu hapa nje.
Oh, kwa varanda umetulia tu hapo mdogo mdogo eh?
Eh, manze.
Ah, nafurahi sana kukuona na kuongea na wewe kwa video call live.
Wala hata mi nimefurahi.
Ehe.
Mi napenda kusikiza patanisho. Kwanza Ghost akichekacheka nafurahianga sana.
Wewe ni shabiki wa Patanisho eh?
Shabiki sugu, hata Monday
Eh.
hebu taja jina yangu hapo by the way, ni salamu tu cause najaribu kupiga aingia sijaingia.
Niseme tu eh. Lakini unaona sasa hivi nimeweka kwenye Facebook live, kwa hivyo waweza kuongea na mimi, unaweza niona, tunaweza ongea na video.
Eh,
Unaona mambo imebadilika sasa.
mambo imebadilika kabisa, nashukuru kabisa.
Karibu sana ndugu yangu eh.
Wallahi nime appreciate kuongea na wewe life life hivi.
Asante sana, asante sana. Wale ambao wanauliza link ya ku video call, nimeweka link kwenye comments eh. Ukiangalia ukiscroll comments hapo chini nimeiweka, hata nimetoka kuiweka sasa hivi, labda niongeze ingine tena. Nimeweka pale kwenye comment. Weza ingia pale utaona hiyo link ya kunicall na video call. Ukiclick hiyo link utaweza kunipata kwa video call pale. Kuna Jared namuona hapa. Jared, Jared vipi?
Poa sana.
Uko wapi ndugu yangu?
Eldoret.
Uko maeneo ya Eldoret eh?
Yeah.
Ah, Eldoret hali iko vipi?
Ah, hali iko shwari.
Eh.
Hello.
Huyu amepotea, huyu amepotea. Naona nani? Huyu ni Obure. Obure Brian. Vipi Brian?
Salama sana na Ghost Gidi.
Brian unanipata? Habari gani?
Niko
Salama.
Uko pande gani? Wewe ni mwalimu naona, ni kama uko darasani ama uko wapi hapo?
Ah, niko kwenye staff room.
Oh, uko kwenye staff room eh? Wow,
Tunakupatapata.
unanipata viclear. Umesema uko pande gani?
Niko Trans Nzoia.
Oh, maeneo ya Trans Nzoia eh?
Ah,
Karibu, karibu sana, karibu sana.
shukuru sana.
Tuko hapa Facebook Live tunaongea na mashabiki hapa.
Haya, asante.
Asante sana, karibu sana. Dano Gira, Dano Gira. Dano Gira vipi? Kuna delay hapa kidogo, kwa hivyo inaonekana Dano Gira anipati, Dano Gira anipati. Wacha nitafute mwingine ambaye yuko kwa line. Naona huyu ni Mwendwa. Mwendwa vipi? Mwendwa vipi? Uko wapi?
Niko tu hapa Kahawa ndani.
Oh, Kahawa Wendani. Kwani umemaliza job?
Ah, nimetokea chuo.
Oh, umetokea chuo.
Tunangojea masaa ndio imefika ya Mututho sasa.
Ni Friday sasa, ni masaa ya Mututho eh? Wow. Karibu sana, karibu sana.
Ah, wazi wazi.
Wazi wazi, ungependa kuambia wasee nini wale ambao wanakuona sasa hivi, ambao wanakusikiza na wanakuona?
Ah, nawaishia tu all the best bana. Weekend wakuwe na weekend fiti.
Wakwenda weekend fit eh?
Eh.
Karibu, karibu sana, karibu sana. Huyu ni nani? Prince Amos. Prince Amos vipi? Vipi?
Mtu wangu.
Uko pande gani hapo?
Hello. Niko maeneo ya Nakuru.
Naona mko mtaani, mko mtaani ama wapi?
Niko na rafiki yangu hapa mwoga sana na tumekuwa games kidogo, tumekuwa tukifanya mazoezi hapa ndio tumemaliza.
Ehe. Oh, mlikuwa mnafanya mazoezi eh?
Ukoje lakini?
Ah, mimi niko poa, niko poa, niko hapa nyumbani, nilikuwa nafanya testing ya mitambo.
Ya ndio tushamaliza.
Haya, iko slow sana lakini asante sana. Hey, nani Garang? Garang, vipi?
Yeah. Yes, Gidi.
Uko wapi?
Poa sana. Embakasi.
Ah, uko maeneo ya Embakasi eh?
Yeah.
Na naona unanipata live. Uko job ama uko
Ah, niko job, niko job.
unachapa kazi eh?
Yes.
Uko live kwa Facebook ya Gidi hapa. Ungependa kuambia Wakenya nini ambao wanakuona? Ah? Hiyo yake imekataa, imekatika. Wacha niongee na mwanadada pia. Emily Kamau, vipi? Emily, uko online? Inaonekana internet ya Emily iko slow, asimpate vizuri. Huyu ni Esi Okenyuru. Esi, how are you?
I'm doing well, Gidi.
Umeshindaje siku ya leo?
Ah, nimemaliza siku, nimebaki na meeting moja ndo nangoja wenzangu, nikasema ngoja nikujulie hali.
Oh, uko na mkutano wa kazi eh?
Yes.
Okay, wewe ni mwalimu?
Ah, mimi si mwalimu,
Ehe.
mimi nafanya mambo ya research.
Oh, you are a researcher.
Yes.
Ah, okay. Kwa hivyo sasa hivi unafanya mkutano wa mwisho alafu umalize siku eh?
Ah, niko Nairobi, huwa nachangia kwa Radio Jambo asubuhi.
Ehe.
Ah, na leo nimefurahi kukuona on live here.
Karibu sana, karibu sana. Hii ni Facebook Live ya page yangu na nimeamua kuongea na mashabiki live live. Unajua nimekuwa nikiwapatia nafasi wapige simu, lakini sasa nimeamua wapige video ili tuonane.
Ah, inafurahisha sana, inafurahisha sana, nimefurahi.
Tuonane tukiongea. Umefurahi sana eh?
Yes, asante.
Karibu sana, karibu sana.
Haya.
Asante sana, uwe na siku njema. Kuna nani mwingine hapa? Nakwambia hey, watu wamejaa hapa. Wacha niongee na Mwangi. Hey, Mwangi vipi? Mwangi nakupata. Mwangi, unanipata? Ah, Mwangi anaonekana nipati, wacha nitafute mwingine hapa. Huyu ni Kaka Esbon. Kaka Esbon vipi? We, Kaka Esbon, uko pande gani hapo?
Smart sana bwana Gidi. Ya ni yeye.
Niko Makueni Mkaa Boys High School huku.
Wapi? Oh, uko Makueni. Wewe ni mwalimu ama wewe ni mwanafunzi?
Mi ni mwalimu, niko hapa na mwenzangu.
Oh, naona hata mwalimu mwingine hapo. Habari gani mwalimu?
Niko salama,
Habari gani? Ah, okay, mnatupata ukiwa hali iko vipi?
tuko salama, tunakupata live and clear. Hali iko smart.
Hata mimi
Pengine wewe uko studio.
mimi hapa studio niko salama, niko fresh, siku yangu imekuwa poa.
Ehe, ehe.
Nikaamua niingie kwa Facebook Live nisalimie baadhi ya mashabiki hapa na pale.
Sawa sawa, hata sisi tunakupata salama.
Ehe.
Kesho tupatane Kasarani.
Kesho tupatane Kasarani. Wewe uko Ingwe ama Gor?
Jumapili, Jumapili, Jumapili.
Jumapili uko Ingwe ama Gor?
Jumapili Kasarani. Mimi ni Waingwe bwana.
Eh, nimeona Sunguti.
Yeah. Sawa Gidi.
Sawa, asante sana na karibu sana. Kuna mwanadada yuko hapa online, sijui nimweke kwenye video. Jina lake linanishtua sana, anajiita bibi ya mtu. Hey, wacha nimweke uone. Halo
Wacha Gidi sasa.
guy, yani wewe unajiita tu bibi ya mtu.
Sasa wacha nikuambie, si kwa ubaya, si unajua mambo ya Facebook.
Mtu anaweza anza kukutumia ma likes na ma comments eh?
Anyway, majina yangu naitwa Lucy Kagwenya, but bibi ya mtu tu ni ile tu ya kutumia kwa Facebook.
Ah, okay.
Then nakusikiza nikiwa Saudi Arabia.
Oh, uko pande za Saudi Arabia sasa hivi? Wow.
Always nakusikizanga tu na kuangalia YouTube.
Wow, nashukuru sana. Hali ya Saudi Arabia mambo iko vipi?
Si mbaya even though tunaogopaga corona, lakini bado haijaingia huku.
Oh, Saudi Arabia bado haijaingia. Na hii habari ambayo huwa nasikia mami, hebu nieleze kwa nini wanadada wengi huwa wana complain kwamba wakifika huko Saudi Arabia huwa wanateswa sana.
Haijaingia.
Umeshasikia hizo habari? Mm.
Unajua mimi nilikuja huku around 2013 December
Aha.
na bado niko sijawahi enda nyumbani, ndio nafikiria kurudi nyumbani.
Wow, na haujaipitia mateso yote ama labda kudhulumiwa kama vile nimekuwa nikisikia?
Iko, siwezi sema hakuna, but iko ni vile tu unajua inalingana na ile nyumba unaenda kazi.
Mm.
Juu as per mimi vile nilikuja yule sponsor nilikuja kwake, nilikuja nikakaa for 3 months, nikaona siwezi make, nitakufa juu hakuna chakula, mshahara yenyewe hakuna.
Oh, inalingana na nyumba. Mm. Mhm. Ah. Mhm.
Sasa ikabidi mi nitoroke.
Mhm.
So wakati nilienda pale embassy nikakuta wengine wenyeji, so from there nikafanya kazi nje, sifanyangi ndani, lakini yani mahali nafanya kazi sifanyangi na passport or anything.
Wow. Mm. Mm. Mm.
But wakati ina depend na mtu juu unajua ukikuja huku ukisema ni vile unateseka nini nini na ni shinda imekuleta hapa, itabidi usoe juu kama mimi niko ama single mom na inabidi nitulie tu, juko pale nyumbani nimeachia madhe mtoto anataka kusoma, anataka kukula poa, mimi mwenyewe nikirudi pale nataka maisha poa, so inabidi tu ning'ang'ane na hali vyenye iko.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Wow, okay.
Yeah.
Wow, nakupongeza sana. Na ujumbe gani ungependa kuwapatia Wakenya ambao wanakuwatch sasa hivi live kwenye Facebook
Mimi nawaambia a real man never surrender.
kule Saudi Arabia? A real man never surrender.
Never surrender.
Asante sana mami. Eh.
Juu kama mimi hapa nafanyanga kazi na these people wenye I think niko kazini tu, hata ukiangalia pale niko na huyo mgonjwa
Oh, unachunga wagonjwa. Ah, naelewa.
sasa nachunga huyo mgonjwa, unajua hawezi amuka, hawezi fanya anything.
Mm. Mm.
Si unajua anaishi kwa masini ya oxygen,
Oh. Mm.
so always ndiye huyo.
Ah, usilete karibu sana eh. Usilete karibu na picha.
Yeah,
Mm.
so hiyo ndio kazi nafanyanga na nimeifanya for 3 good years.
Okay. Mm.
Hakuna kulala, hakuna nini, mpaka ikabidi nishikwe na blood pressure juu sina time ya kulala.
Wa, pole sana mami, pole sana.
Yeah, huku hakuna starehe. Ukikuja kwa Mwarabu hakuna starehe. Starehe acha Kenya, starehe acha Kenya.
Mm. Kweli.
Ukikuja hapa amua kazi,
Lazima utie bidii, lazima utie bidii.
ndio hiyo sasa.
Wow, nashukuru sana mami, asante sana eh.
Yeah. Yeah, asante sana na tunakupenda na tunakusikiza YouTube na tunasikia mambo mingi ya patanisho.
Mhm. Na unapenda patanisho sana eh?
Si ndio hiyo, si unajua kawaida ya nowadays vile patanisho iko na mashida huko Western, na sio Western pekee,
Iko kila mahali, kila mahali, sio wewe peke yake.
iko kila mahali. Yeah.
Asante sana, asante sana. Huyu ni mwanadada akiwa maeneo ya Saudi Arabia anaongea na sisi pale. Kuna shabiki mmoja naona anaweka comment pale, anasema Gidi, leo umeingia mapema sana. Hapana, sijaingia mapema leo, nilikuwa nimeingia mapema ili nifanye testing, kwa sababu unajua jana kulikuwa na shida ya video call eh. So ikabidi nikuje mapema ili niweze kufanya testing kabla ya saa 12, lakini nikapata watu kwa wengi, nikaamua nianze tu mazungumzo kaende kaende, watu waweze kuongea pale, na nashukuru sana kwamba napata video calls kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Na naona hata Njeri yuko hapa, angependa kuongea. Njeri, sasa poa sana, uko wapi?
Sasa poa sana. Niko Iraq, Baghdad.
Uko Iraq, Baghdad. Guy, nyi wa Kenya mnapenda kutembea.
Yes.
Yaani unafanya nini Iraq, Njeri?
Ah, mi niko kazi. Unanisikia?
Nakusikia vizuri sana.
Ah, niko
Ulienda Iraq lini?
nilikuja last year mwezi wa 8.
Ehe, mwezi wa 8 last year.
Eh.
Hauogopi mabomu ama siku hizi ziliisha?
Okay, ni by the grace of God ndo inatufanya tunakaa huku. Unaona?
Ehe.
Mm. Yes.
Ni kazi ambayo unajivunia, uliamua hata kama ni kwenda Iraq itabidi uende ufanye kazi.
Okay, Gidi, you know, nikikuja Iraq I was hata sikuwa nimefikisha 22 years, nilikuwa 20, 21.
Ehe.
Nilikuja kufikishia huku cause I was connected by my auntie, ako huku tu bado, but yeye amekaa for like this is the fourth year.
Ehe. Fourth year, ehe.
Yes.
Wow. Kwa hivyo
So mi nikikam huku I was like, oh my God, mi naogopa, but in fact it's a very cool place.
Haina hizi shida ambazo huwa tunasikia kwamba watu wanapigwa bomu kila uchao na mambo kama hayo.
Okay, niliulizia, kuna there is a time niliulizia nikaambiwa huku unajua kuna sheria.
Hakuna sheria.
Hakuna sheria, so walikuwa wanataka sheria and the katiba, tunaitanga Kenya katiba, the constituency.
Constitution,
Yeah, constitution, yes.
So waliweka ama bado?
Hello.
Unanipata?
Bado hawajaweka, so wako on the process. Yes, but
Lakini wewe mwenyewe kazi unafanya vizuri, unaendelea vizuri, hakuna shida yote?
ni, Mi sina unajua mi niko na office Kenya, at the same time niko na office huku. Yes.
Wow. Sijui nikuulize ni biashara gani unafanya ili Wakenya waweze kujua unafanya biashara gani ama kazi gani?
Okay, mi nachunga mama mzee na baba mzee.
Oh, unachunga wazee eh?
Mi niko kwa wazee.
Ni kazi ambayo
Watoto it's a bit tricky. Unajua mtoto wa Mwarabu achapwi, agombanishwi, unamwacha tu hivyo.
Hata achune masikio kidogo hivi akifanya makosa huwezi mchapa kidogo tu.
Akae tu hivyo vile ulimpata. Gidi,
Unaweza rudishwa nyumbani.
Gidi, Gidi, wajua ukikuja huku si kama Kenya, ati vile umepata mtoto wenyewe amefanya hivyo naambia we
Ehe. Eh, eh, eh.
la huku unamwacha tu vile ako hivyo ako hivyo.
Vile kwa hivyo au mguzi, aguzi.
Eh, aguzwi.
Wow.
Yes.
Haya, karibu sana, karibu sana. Kuna shabiki mwingine hapa, kuna mashabiki wengi. Kuna huyu nani huyu? Huyu ni baba yao. Mitume baba yao, umezubazubaa vipi?
Ah, sijazubaa poa sana Gidi.
Uko pande gani hapo? Uko maeneo ya Kitale?
Wa Kitale Kibomet.
Ah, mambo iko vipi pande hizo? Umemaliza job?
Jitayarisha, niko najitayarisha kwenda zoezi na train na St Anthony's Boys Kitale.
Lakini inaonekana St Anthony's Boys Kitale.
Hello?
Inaonekana kwamba link iko slow hapo kidogo. Wacha niongee na nani, Brown Bulima. Bulima, habari gani?
Nzuri sana bwana.
Uko pande gani bwana Bulima?
Hapa Spring Valley hapa.
Oh, Spring Valley hapa Nairobi eh?
Hapa hapa tu jirani kwako hapa Westlands.
Ah, karibu na Westlands. Lakini sasa hivi mimi niko nimeshatoka huko, niko karibu na Karen hapa.
Okay, sawa sawa.
Umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda salama, shabiki wako chini ya maji kabisa.
Wewe huwa ni shabiki chini ya maji.
Ah, chini ya maji, chini ya maji kila siku nisiposikiza ni kama mgonjwa. Saa hii hata ndio kukafunga kazi sasa, mimi ni dereva hapa kufunga kazi ndio kuelekea kwa nyumba.
Oh, wewe ni dereva unafunga kazi uelekee home eh?
Nakaa hapa Gachie.
Gachie.
Eh,
Wow, nashukuru sana. Na ujumbe gani uko nao kwa Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi kwenye Facebook Live?
tuendelee kushikana pamoja, tuendelee kuhimiza umoja na upendo jinsi mnavyofanya na kushauri katika Gidi na Ghost asubuhi kwenye patanisho.
Nashukuru sana.
Asante sana, kuwa na jioni njema. Rumba night huko tungekufika huko, lakini wacha tushughulike kwanza.
Hakuna noma, hakuna shida ndugu yangu eh?
Asante.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Wow, nilikuwa napiga testing ya system hapa lakini nikapata kuna watu wengi wangependa kuzungumza. Nashukuru sana. Kila siku nitakuwa nakupatia nafasi wale ambao wangependa kupiga simu, kama kawaida nitakuwa napatia line ya simu, na wale ambao wangependa kupiga video call pia nawapatia nafasi, na nimefurahia sana kwamba wengi ambao wanapiga video call tunapatana vizuri. Nimerekebisha zile sound systems problems ambazo tulikuwa na hapo jana. Kwa hivyo sasa hivi waweza kupiga video call na tuweze kuongea bila wasiwasi wote. Kwa hivyo nashukuru sana wote ambao wanaingia kwenye podcast ya Sema na Gidi. Ukiangalia hapo hashtag ni Sema na Gidi, na tuweze kukutana wakati mwingine. Kwa sasa ningependa kufunga funga ili niweze kumalizia malizia mambo mengine, alafu baadaye nitakuwa nawashtua. Weka hapo notification ili nitakapoingia live kuweze kutumia notification ili mara moja uweze kuingia kwenye Facebook pale. Na pia ikiwa kuna wenzako ambao hawaja like page, waambie page yangu ni www.facebook.com/gidigidi123. Ukiweka hiyo kwa browser inakupeleka moja kwa moja hadi kwa page yangu, una like pale, kisha tunangojea ngojea, unangojea ngojea notification ili tuweze kuwa live. Ama pia waweza kuweka comment yako hapo na nitakuwa nafuatilia baadaye. Nashukuru sana, tukutane baadaye kwenye Facebook Live hapa kwenye Facebook ya Gidi Gidi. Asante sana na uwe na jioni mwema.